Wewe vile mnapendana na Alice, mama yako yeye ampendi Alice pamoja na familia yako.
Mamake nipendi? Mamake ananipenda hata vile huyu alienda majuu. Mamake ndo tulibaki naye, mamake ndo ilikuwa suluhisho kwangu. Kila kitu namuuliza, itakuwaje nipendi?
Na yale mambo ambayo ulikuwa umemweleza mama, ukamweleza kwamba ulikuwa na mtu before mpatane na Patrick. Yeye alienda akageuza hii maneno.
Akageuza maneno akaambia Patrick maneno mengine.
Unajua huyu kuna story ambayo walikuwa wameongea na mama kwamba before wapatane na Patrick, Patrick ndio mtu ambaye amempata, anampenda zaidi.
Ni nini unataka kujaribu mbele kutuambia mbele ya watu? Huyu ni nani kwanza? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ndio imefanya hata ukatufungia simu. Ukakuwa hata hatujui vile tunakula tunaishi. Huyu ni nani? Wewe ni nani kwa huyu? Ni nini ulijaribu kufanya? Ha? Pesa ya chama ulipochukua nilikupatia ukaenda nayo ng'ambo. Ulirudisha?
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, and then naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So mazee, mliona last time tulikuwa na Alice, tulikuwa na daktari. Kuna mambo mawili tuliongea tukasema kwamba wacha tutafute Patrick akuje pia tuone vile hii story inakuwa, tuone kama Alice anasaidika pale. So before tuende into nafsi, kwanza wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi. So Alice, uko aje?
Tuko salama.
Tuongee kwa sauti kidogo tafadhali. Uko sawa kabisa?
Niko sawa kidogo.
Najua umechoka lakini uongee kwa sauti, sawa?
Niko sawa.
Yeah. Ndo watusikie vile tunaongea. So daktari uko aje?
Niko salama ndugu yangu.
Yeah. Patrick?
Mimi niko sawa.
Yeah. So pale airport manze, unajua ulifanya situation ikakuwa mbaya sana pale, ulikataa mtoto wako, ukakataa bibi, na tumeongea na yeye na daktari hapa amesema kuna ukweli amesema. So nimekuita hapa, kuna mambo tunataka pia ufanye story kuwa rahisi ndugu yangu, tusiende mambo mingi sana. Hii story tunataka kuimaliza. Alice ni mtu unajua ama bado unataka kusema umjui?
Nilikuwa namjua kama girlfriend wangu.
Hakuwa bibi yako?
Girlfriend wangu.
Wewe ulikuwa girlfriend yake?
Kuanzia lini nimekuwa girlfriend na tumeishi naye miaka 2? Kuanzia lini?
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja?
Tulikuwa tunaishi kwao, kwa nyumba yako, kwa nyumba yao.
Oh, mlikuwa mnaishi na Alice kwa nyumba yako?
Alikuwa girlfriend wangu, alikuwa anatoka kwao, nilikuwa natoka kwetu. Hivyo tu.
Wewe unajua kwamba kuna mtoto?
Mimi sijui kama niko na mtoto.
So unataka kusema yule mtoto ako naye si wako?
Mtoto si wangu, si wangu.
Patrick, mtoto mgani si wako? Mtoto mgani si wako? Mtoto ni wako na mimi ni bibi yako. Mimi nilikuwa bibi yako halali. Mimi ni bibi yako. Isifanye hiyo pesa umekuja nayo ikifanya sasa wewe ndio umerudi. Hautaki kutuona wala kutujua.
Sasa ndugu yangu, najua kuna ile kitu tunataka kukubaliane tumalize story. Usitake tuende mbali sana. Huyu mwenye unaona hapa ni daktari. Na story yake ameijua, amekumulika sana. So ile kitu anataka tu useme ukweli kutoka mdomo wako. Tutaki tuende story mingi, unasikia?
Niulize
Ulize nini tena?
kuhusiana na bibi na mtoto. Mimi sikuwa na mtoto. First thing, sikuwa na mtoto. Lakini huyu amesimama hapo, alikuwa girlfriend wangu.
Huyu jamaa akienda majuu, mtoto wako umezaa?
Aliniacha na mtoto wa miaka 2. Aliniacha na mtoto wa miaka 2. Na mtoto ni wake. Na nilikuwa naishi kwa nyumba yake kwao. Sasa mambo ya girlfriend tulipitwa na wakati nayo. Tukakuwa bibi na bwana. Nataka niambie shida ni nini? Shida inakusumbua ni nini? Ama ujinga gani imekuingia? Nataka utuambie. Patrick, niambie shida ni nini?
Mimi hiyo maneno ya mtoto siyajui. Sijui kabisa. Na msiniulize maswali mengine.
Haya, kama hutaki tukuulize, kando yetu hapa daktari. Umesikia nimeuliza huyu jamaa mawili matatu, umesikia vile amepeana response. So ningependa pia utusaidie mawili matatu pale, tuone vile tunamaliza hii story.
Ni vizuri unajua nimeita huyu ndugu yangu kwa sababu mimi si hatungeweza kupata suluhu kwa sababu dada yangu Alice alikuwa peke yake. Na ndio maana nikapendelea kwamba nilete huyu aweze kufika hapa ndio tuweze kutatua hii maneno. Kwamba kabisa wacha niseme kwamba ndugu yangu Nikueleze kwamba mwanaume akikaa na mwanamke miezi 6, jua kwamba huyo ni bibi yako. Hakuna, unajua ni vile ni vile watu wengine hawajui huko nje.
Iko hivyo, sheria ya Kenya ni hivyo. Iko hivyo.
Nyinyi mnachukulia mzaa, mnasema mnakaa na mtu miaka 2 ati mna date, mnakaa na mtu miaka 2 ati huyu ni girlfriend, baadaye unamruka. Katika sheria hii, sheria ya Kenya ambayo tuko, ukikaa na mtu miezi 6 ama hata kwa kazi ambayo unafanya, ukifanya miezi 6 ukiachiliwa pale, wewe umeandikwa permanent. The same na bibi na bwana, ukikaa na mtu miezi 6, huyo ni bibi yako, huyo ni bibi yako.
Oh.
Mkipata naye mtoto, unashughulikia mtoto. Kama hutaki bibi, unashughulikia mtoto. Ndugu yangu, wacha kwanza nikueleze kwamba nataka nikupeleke pole pole kwa sababu nataka tumalize hii maneno ikaweze kuisha. Ndugu yangu, kuna mama ambayo hujui kwa maisha yako kwamba ulikuwa unampenda ndugu yangu Aris, ulikuwa unampenda vizuri sana, ulikuwa unampenda sana by the way. Vile ulikuja ukatoka Kenya na niwacha nikwambie kwamba chanzo kubwa ni mama yako, kwa sababu wewe vile mnapendana na Haris, mama yako yeye ampendi Haris pamoja na familia yako.
Mamake nipendi? Mamake ananipenda hata vile huyu alienda majuu. Mamake ndo tulibaki naye, mamake ndo ilikuwa suluhisho kwangu. Kila kitu namuuliza, itakuwaje nipendi?
Ni vizuri vile nilikuwa dada yangu, ni vizuri tujue kwamba tunaishi na watu ambao wanakaa vipi. Wacha nikueleze kwamba wewe unaweza kaa na yeye vile nilikueleza ile wakati, lakini haujui mtu ambaye mko na yeye, lakini ndani yake haumjui kwamba yeye hakutaki, hakutaki kwa hiyo familia. Kitu ambayo ilifanya mpaka ndugu yangu akaweza kupotelea pale, akaweza kukufungia simu, wewe hujui, wewe mwenyewe hujui. Umetueleza kwamba ndugu yangu alienda ng'ambo akafunga simu, amuongei, lakini bado wewe kwa sababu ya upendo umeshindilia pale katika familia, na yale mambo ambayo ulikuwa umemweleza mama, ukamweleza kwamba ati ulikuwa na mtu before mpatane na Patrick. Yeye alienda akageuza hii maneno kwa sababu
Akageuza maneno akaambia Patrick maneno mengine.
unajua huyu kuna story ambayo walikuwa wameongea na mama kwamba before wapatane na Patrick, Patrick ndio mtu ambaye amempata anampenda zaidi. Lakini mama hakuchukulia kwamba ni story ya kitambo. Alienda akapigia Patrick simu akamwambia vile uko hapo ng'ambo usitusumbue kwamba uko na bibi hapa nyumbani, uko na hakuna bibi, huyu ako na mtu mwingine. Lakini vile aliambia huyu hakuwa anataka kwamba huyu ajue. Alikuwa anataka kuwakosana kwa sababu kuna mambo ambayo na wacha nikuambie dada yangu, kuna mambo ambayo alikuwa amemkorogea huyu before atoke hapa, kwa sababu hii ni kitu ambayo ilikuwa imeanza kitambo. Kuna mambo ambayo alikuwa amekorogea huyu kwamba vile mama aligundua hakuwa anataka Haris, aliweza kumkoroga before huyu haende ili aweze kumsahau huyu. Kuna madawa ambayo alikuwa amemwekea kwa chakula
Alikuwa amewekea madawa kwa chakula kwa Patrick.
kwa Patrick.
Mamake akamwekea dawa.
Nilieleza,
Patrick, wewe unajua hivyo?
nilimweleza hii maneno.
Mi sijui hiyo.
Mbona unanyamaza ni kama unajua kila kitu inaendelea?
Mi sijui hiyo, nimesikia kutoka kwa daktari kwamba mamangu alinikorogea chakula sumu. Si amesema sumu ama?
Hajasema sumu, kuna dawa maybe unajua umechanganyikiwa hata kwanza.
Madawa ni
Anajua hivyo kwamba alifanyiwa hivyo?
Yeye mwenyewe ajui. Unajua yeye anafikiria kitu mbaya ikiwekwa kwa chakula ni sumu. Sio sumu ndugu yangu, ni kitu ambayo inakuchanganya ili mkaweze kuachana na bibi yako, kwa sababu kuna kitu ambayo wewe mwenyewe hujaelewa. Unajua huyu anampenda huyu, lakini kuna kitu ambayo iko mbele yake yeye ajui, kwa sababu vile mama yake anamkoroga akaweza kukosana na huyu, kwa sababu mama yake amtaki huyu.
Oh, mamake ndo hataki aoe Alice.
Mama yake huyu anampenda huyu pia, pia huyu anapenda huyu, lakini mama yake ndio amekuwa chanzo kubwa, amtaki huyu. Ndio nataka nielezee ndugu yangu kwamba mama yako si eti hakupendi wewe. Unajua ndugu yangu anaona ni kama mama yake ampendi, lakini mama yako anakupenda. Lakini mama yako mtu ambaye hamtaki ni Haris.
Oh.
Sasa Haris
Alice, unajua hapa ametulia ni kama hajui chenye kinaendelea bado.
Nashangaa kwa sababu hata mamake hunipenda.
yeye
Hata tukikosa chakula tukimpigia mama simu, mama anajaribu mpaka anatutumia. Itakuwaje sasa hatupendi?
Daktari amesema. Daktari?
Ndio nataka nikuweke vizuri. Mimi unajua dada yangu, usifikirie kwamba nimekuja kukutenganiza na familia na Haris na ndugu yangu Patrick. Mimi nataka nikuweke maisha kwa sababu unaweza kuingia kwa huyu ukauliwe. Ndio nataka nikuambie kwamba yes, utatoka kwa ndoa kwa vile unataka uolewe na Patrick umrudi katika maisha, lakini wacha nikuambie, ukienda pale utaenda kuuliwa kwa sababu huyu mama hakupendi kamwe.
So ni kama anaendelea bado kumpangia.
Ndio nakwambia ni vizuri sana ukaniita hapa nikaweza kusaidia ndugu yangu na nikaweza kumsaidia huyu dada kwa sababu dada yangu ukiweza kuenda kwa Patrick, Patrick pia yeye anakupenda, lakini ajui mama yake ni nini iko ndani yake. Ndio nataka nikuokoe kwamba ukiweza kwenda pale utauliwa.
Alafu na kuhusu Diana na Patrick, wanapendana bado ama hakuna mapenzi hapo?
Nataka nimlete huyu dada yangu Patrick, ndugu dada yangu Diana kwa sababu vile nilianza kazi niliweza kumpanga kwa sababu nilikuwa nataka kila mtu asaidike, kila mtu aridhike. Akitoka hapa anajua mahali ambapo anaenda na mtu ambaye anakaa naye na kitu ambaye anafaa kufanya kwa maisha.
Oh, so unataka Diana kuje hapa pia?
Ndio nataka Diana aweze kufika hapa tuweze kumalizana na maneno.